Pigie Rigathi Gachagua akutumie shilingi 200,000 ubadilishe nao maisha yako, uanze kulisha nao familia yako. Ya tatu, Mr. Speaker, ukitetea hii serikali hakuna kitu ngumu kama kutetea hii serikali.
Wale ambao tunaunga hii serikali mkono, we are very much disappointed. William Ruto alikuja hapa akatuahidi ya kwamba atatuita State House. Mr. Speaker, hajatuita. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa William Ruto that alikuja hapa Soweto akatuahidi atatuita wanabunge wa Jacaranda State House. Mimi naona anaita walimu, anaita sijui akina nani, watu kutoka Kiambu, anaita Wakisii, anaita watu wa Kiambu County, na sisi hapa bado hajatuita.
Spika, nikiongea ile simu nimepigiwa pale, nilikuwa naongea na mzee wetu Rigathi Gachagua, amenipigia simu tukiwa pale. Alikuwa ananipanga, anauliza ground ikoaje hapa. So mimi nikiongea, mimi naongea na yule kiongozi na ananipigia simu na nampigia simu na tunapangana. Mimi sisifu Mungu mwenye sioni, na sifu huyu Mungu mwenye naona na ananisaidia. Ya pili, Mr. Speaker, kwa ule mbunge ambaye ametoka hapa anasema wanahitajika waitwe State House. Nataka niongee na mzee akutumie shilingi 200,000 aanze biashara yake hapo kwa two term. So nikitoka hapa nataka nipigie Rigathi Gachagua akutumie shilingi 200,000 ubadilishe nao maisha yako, uanze kulisha nao familia yako. Ya tatu, Mr. Speaker, ukitetea hii serikali hakuna kitu ngumu kama kutetea hii serikali. Juu ya kwanza, mnaona vizuri kuna insecurity hii Kenya. Mnasikia venye maaskari wetu wanauawa, watu wanauawa ndani ya CBD, yani insecurity iko kila mahali hii Kenya yetu. Kutetea hii serikali kwanza ni ngumu. Ukitetea hii serikali, ukitetea hii serikali, Mr. Speaker, sisi ambaye tuko na magari tunajua venye barabara ni mbaya. Mimi nikiendesha gari yangu, walai magari barabara ziko mbaya zaidi. Unasikia? Ukitetea hii serikali, fuel ambayo tunaweka kwa gari kulingana na ile kitambo, mimi ile Subaru yangu fuel nilikuwa naweka na wakati ya Uhuru, na sasa hii fuel inaweka. Unasikia? So hakuna kitu ngumu. Hakuna kitu ngumu kama kutetea hii serikali. Barabara ni mbaya. Ya tatu, Mr. Speaker, ukitetea hii serikali, sisi ambaye tuko na manyumba hii Nairobi, pesa yenye tunakatwa kwa hizo nyumba sahihi, sisi linganisha na wakati ya Uhuru Kenyatta. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa anakatwa 50,000. Sasa hii nyumba yenye niko nayo inakatwa almost 100,000 kwa hii serikali ya William Samoei Ruto. Hakuna kitu ngumu kama hii serikali hii. Nyumba gani hiyo plot yangu? Mr. Speaker, ukitetea hii serikali, hii serikali ndio imeleta kitu inaitwa SHA. Wakati Uhuru Muigai Kenyatta kulikuwa na NHIF. Tunataka William Samoei Ruto atuambie shida ilikuwa wapi na NHIF, akatoa NHIF akaleta SHA. Na ile wakati alikuwa deputy president na tulikuwa tunatumia NHIF na sasa hii ameleta SHA. So kama deputy president ile wakati alikuwa deputy, SHA ilikuwa inafanya kazi. SHA tulikuwa tunalipa 500 monthly, 500. Sasa hii NHIF tulikuwa tunalipa 500. Sasa hii SHA ni kama 800. So wewe ambao unatetea hii serikali, unatetea hii serikali juu kuwa mgonjwa upelekwe hospitali, na wenye wanatetea hii serikali, Mr. Speaker, nimekutana na ndugu yangu pale, mtu anaongea peke yake na hakuoni. Hakuoni. Hadi nimuulize Umos ni aje? Unaona? Ndiye akasema, "Eh, bwana ndugu yangu, kumbe uko hapa." Yaani watu wako na stress kwa hii serikali. Unasikia? So wakati wewe unakuja hapo unatetea hii serikali, najua kwanza hauna bibi. Wewe uko hivyo, ukitoka hapo unaenda kulala venye uko hivyo, unatembea na familia yako yote. Kila kitu kunayo. Unaona? Mimi siwezi tetea hii serikali juu najua nikitoka hapa. Kitu ya kwanza unafaa ujiulize, nataka nitetee William Samoei Ruto. Niko na kazi. Jiulize hiyo kwanza. Hii sasa tuache siasa sasa. Kuja hapa, mimi natetea hii serikali. Ya kwanza niko na kazi. Wewe kiwewe ambao unatetea Ruto, uko na kazi. Jiulize hiyo. Unasikia? Jiulize hiyo. Ukishajiuliza hiyo, jibu itakuja. Natetea William Samoei Ruto. Kitambo wakati ya Uhuru nilikuwa naweza tumia mamangu 200 nyumbani. Siku hizi hata mama yake akikupigia simu unakata simu yake, unajua anataka kuomba. So mimi siwezi support Ruto kulingana na uchumi ya maisha kimimi. Wewe pia wakati unatetea William Samoei Ruto, hebu ukae chini, angalia mimi kimimi, kazi yenye nafanya, wazazi yangu nasaidia. Wewe ambaye umeuziwa kondoo yote umesoma nayo, hata mama yako hajaitumia 1000 tangu kuja Nairobi.
Unasikia? Wewe ambao kwa hii serikali unapiga simu nyumbani, niweke mahindi, nani anakuja nyumbani, niweke mahindi kuja Nairobi. Wewe ndio unaomba mahindi itoke na nyumbani kuja Nairobi. Na uko kwa hii serikali. Tangu kuja Nairobi, kazi umepata ya maana ni hii tu ya mjengo ya hii tu. Yaani ukipeleka barua yako kwa ofisi, huwezi pata nafasi. So, Mr. Speaker, mada ilikuwa mzuri, wakati ni chache. Lakini nasema tu mimi na support William Samoei Ruto, angalia maisha yako. Alafu yani jiangalie kutoka juu hadi chini. Yaani ukae chini kwa meeting una support Ruto. Na Ruto mwenyewe, angalia maisha ya Ruto na uangalie maisha yako. Alafu useme na support nani? So nikitoka hapa Mr. Speaker, nataka nichukue watu wa 10. Nataka niwanunulie lunch kutoka kwa boss wangu Rigathi Gachagua. So watu wa 10 nikitoka hapa mnifuate na security wa nini waweke kwa line.